Mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na mimi nasoma hapa message ambazo zimetumwa hapa studio. Huyu hapa alisha namba yake 12 anasema kwamba miaka 600 Yesu aliishi bila mke wala dem. Je, Rose Muhando alionja wapi utamu wa Yesu? Jamaa anasema kwamba naomba majibu. Ukishindwa kujibu hapa rusha kwa wengine mpaka tupate jibu. Rose Muhando, situfanyie ujinga. Huyo panaitwa Joseph kutoka Kigoma, Tanzania. Yeye katuma message inahusiana na mtihani. Anasema mtihani wa mapenzi muda ni masaa 2.5. Jibu maswali yote haya. Namba 1 kauliza kwamba penzi ni nini? Namba 2 kasema mtu akupendaye utamjuaje? Namba 3 kasema kwa nini unaweza kufa kwa sababu ya mapenzi? Eleza. Anasema kwamba pale taja sababu za kumiliki mapenzi. Kaeleza pale, kashuka chini pale, kaweka 1 mpaka 5, uweze kujaza pale. Namba 5 anasema kwamba ni nini maana ya busu? Namba 6 kauliza kwamba kwa nini wasichana wanaolewa na wavulana? Taja sababu 5. Okay. Pale shuka chini pale uweze kujaza nafasi zilizo wazi. Swali la mwisho ameuliza kwamba kwa nini wasichana wanaolewa na wavulana? Taja sababu 5. Bado ni kupitia namba za simu hapa za studio 0628910249 ikisoma na mimi Emmanuel kama kawaida. Bado naendelea kusoma hapa message za watu wapendwa wanaonitumia hapa studio, nami sina budi kuzisoma kabisa kama kawaida tu. Niendelee kusoma message ambazo zimetumwa hapa studio na wadau wote wanaonifuatilia pale YouTube. Tunapatikana pale YouTube kwa kuandika EMA TV Studio na tupata vyema kabisa. Aha, mwingine huyu hapa anasema kwamba huu ndio upendo wangu kwako kwa siku ya leo. Anamtumia rafiki yake anaitwa Juma akiwa pale Kahama mjini, stendi kuu ya mabasi. Anasema kwamba huu ndio upendo wangu kwako kwa siku ya leo. Utembee na Mungu kama Isaka. Anasema kwamba utembee na Mungu kama Isaka, uyashinde majaribu kama Ayubu, uwe mwaminifu kama Yusufu. Haya, upendwe na Mungu kama Ibrahim, usiwe na wivu kama Kaini, ufanikiwe katika yote kama Selemani, usiwe na moyo mgumu kama Farao. Wanaoshindana nawe washindwe kwa Goliati, wanaotaka kukuangamiza waangamie kama jeshi la Farao. Akasema mwisho kabisa, tengeneza ushuhuda mwema mbele za Mungu. Kama message yake haikufika mwisho, imeisha tu ni kama he, lakini labda kiforward upya hapa naweza nikasoma zaidi chini ilikuwa inaendelea nini hapa. Huyo anamtakia rafiki yake akiwa pale Kahama, Juma huyu, ujumbe kufikie. Bado naendelea kusoma message za wapendwa kabisa hapa studio, zikisoma na bibi Emmanuel. Unaweza kutumia namba za simu 0628910249. Tuma message na nitaisoma hapa iende kwa ndani, nami nasoma mwanzo mwisho wa message yako kabisa. Niendelea hapa kuangalia tena kurasa zingine za message hapo. Bila shaka kabisa niko naangalia hapa. Baada hii ni sauti tu ya DJ Ema kutoka Basanza Uvinza, Kigoma, Tanzania, kinguruma kama kawaida. Basi kama na tangazo lako unafika hapa, tunakutengenezea tangazo bora kabisa. Tangazo lolote tunalirusha mtandaoni. Huyu hapa namba yake ni 19, anasema kwamba sio sigara tu, hata kuwa na rafiki asiyekumbuka ni hatari kwa afya yako. Message kimeisha hivyo, lakini sijajua sasa kama ametuma hivyo ama vipi, lakini ngoja niendelee kusoma tena message zingine hapa. Bana mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, nikirejea nitasoma tena message zako pitia namba ya simu hapa 0628910249. Utanipata mimi mwenyewe Mnyamwezi Professional Entertainment DJ Ema.